Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.
Habari Mtanzania, karibu sana kwenye kipindi cha TAMISEMI Kazini kinachokuletea mfululizo wa matukio ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kikitoa elimu ya umuhimu wa serikali za vijiji pamoja na kamati za maendeleo ya mitaa. Na leo hii tuko halmashauri ya wilaya ya Ludewa mkoani Njombe kwenye kijiji cha Mundindi, kata ya Mundindi, tarafa ya Liganga, kijiji ambacho kimefanikiwa kuwakatia wananchi wake bima ya afya ya jamii CHF. Wananchi wote wanaoishi katika kijiji hiki wana uhakika wa huduma ya matibabu kwa kipindi cha mwaka mzima. Je, kijiji hiki waliwezaje kufanya jambo hili muhimu kwa wananchi wao? Mwenyekiti, mlipata wapi fedha kwa ajili ya kununulia wananchi wenu bima za afya ya jamii?
Tulilipa fidia baada ya kutunza huo mlima kwa muda mrefu, na wakati ukisadikika kwamba una madini ya aina ya chuma.
Nani aligundua kama lile eneo la mlima lina madini ya chuma?
Kuna Wachina walikuja kufanya tafiti, wakachoronga humo, wakagundua kama kuna madini ya aina ya chuma.
Ehe.
Kwa hiyo wakatuahidi kwamba kwa sababu eneo hili mlikuwa mnalitumia, tutawalipeni fidia ili muachie mradi.
Katika kuthaminisha, ni serikali ya kijiji tu ilipata ilifanyiwa tathmini eneo lile ama na wananchi ambao walikuwa wamefanya shughuli za kijamii eneo lile?
Na wananchi pia wenye waliokuwa wanafanya maendelezo kwenye maeneo hayo na wenyewe pia walifidiwa, na kijiji na chenyewe kikapata fedha yake. Sasa kijiji kilipopata hiyo fedha, tukaamua kununua hati fungani ya miaka 5.
Mlipata shilingi ngapi?
Tulipata milioni 462. Kwa hiyo milioni 62 tukaamua kuzifanyia miendelezo, kukarabati maji, shule na mambo mengine. Lakini milioni 400 tuliamua kununua hati fungani ya miaka 5. Na hiyo hati fungani wanatulipa gawio baada ya miezi 6.
Baada ya kupata zile fedha, kama serikali ya kijiji mlipitia michakato gani kuhakikisha wajumbe wote wa serikali ya kijiji wanafahamu, lakini na wananchi wenu, na hilo wazo la kwenda kuiweka hati fungani mlilifanya nyinyi kama viongozi ama mlikubaliana wote na wananchi wa eneo hili?
Baada ya kuona fedha hiyo milioni 400 na ngapi imeingia, kwanza VC tulikaa ndani tukajadili kwamba fedha hii tutaitunzaje. Tukafikiri tununue hati fungani. Tulipokaa VC tulikwenda tukatengeneza mkutano wa kijiji wa wananchi wote. Tukawaelekeza, tukawaelimisha kwamba jamani, fedha tumeipata kiasi hiki, tutafanyia nini? Kununua magari watakula wachache. Tukaamua sasa tununue hati fungani ya miaka 5 ili tuwe tunapata gawio baada ya miezi 6 milioni, baada ya miezi 6 milioni 21,500,000.
Mwenyekiti, kwenye wengi kuna mengi, na uhakika zaidi kwamba haikuwa rahisi kuja na wazo moja la hati fungani. Kulikuwa kuna mawazo mengi pale. Mawazo yalikuwa ni nini na nini ambalo mkaona hili hati fungani ni la msingi zaidi kuliko haya mengine?
La msingi zaidi tukaona ni bora zaidi tukaimarisha watu wetu wakiwa na afya bora, wanaweza wakaendelea kufanya kazi nzuri kwenye maendelezo ya maisha yao pia.
Kwenye ule mkutano wa kijiji ule mpaka mnakubaliana na hati fungani, mawazo mengine yalikuwa nini? Kwamba zile hela milioni 400 mnaweza mkanunua, mmesema magari ama nini kingine ambacho mawazo yalikuwa yanakuja kutoka kwa wakazi?
Ndio wakazi walishauri kweli. Kwenye mkutano kunakuwa na mambo mengi, sio kila kitu utakachokipanga kila mtu atachukua kama unavyofikiri, hapana. Kwa hiyo ni kweli kulikuwa na kuvutana, lakini baadaye waliweza kuelewa kwamba hizo hapa tuziwekeze ili tuwe tunapata gawio ili mambo yetu yaendelee kuishi. Tulivyoamua kupata hizo milioni, awamu ya kwanza tulipopata milioni 21,500,000, tukawa tumelipia watu wetu watu kaya 400, lakini kijiji chetu kina watu 3,000 na kidogo, kwa sababu hao wengine wamebaki walikuwa na bima zao za kitaifa. Kwa hiyo hao hawakuweza kupata hiyo bima ya CHF.
Na ile bima ya CHF kaya moja,
Kwa yani watu 6.
kaya moja ina jumla ya watu 6 wanalipwa kwenye ile.
Ndio.
Kwa hiyo kaya 400 zenye jumla ya watu 6 6.
Ndio. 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 Na tuna plani kwamba sio mwisho hapo, tunafikiri gawio lijalo Tumnunulie kila mwananchi miche 10 10 ya parachichi, akasimamiwa aihudumie vizuri, ili mwisho wa siku awe anapata fedha kutokana na kuchuma matunda yake.
Hongereni sana.
Asante.
Mimi mwenyewe natamani kuwa mwananchi wa Mundindi.
Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti.
Karibu sana.
Lakini pia tuko na mtendaji wa kijiji hiki ambaye yeye atatuelezea namna ambavyo walikubaliana mpaka kuamua kuwakatia wananchi wao bima ya afya ya jamii. Habari yako?
Salama kabisa.
Mtendaji, wananchi wako sasa wana bima ya afya ya jamii, wana uhakika wa matibabu. Hali ikoje kijijini? Nini kinaendelea?
Kwamba watu walikuwa wanashindwa kupata matibabu kwa sababu walikuwa hawana kipato, lakini hii bima imeleta matokeo mazuri kwa sababu watu saizi wanaenda kupata nini? Matibabu. Ushiriki wa wananchi kwenye swala la maendeleo saizi umekuwa ni mzuri kwa sababu kile ambacho wamefanyiwa, kile kitendo cha kupata afya, tayari wananchi wamekuwa na mwitiko mzuri kwa maana ya kushiriki kikamilifu.
Mtendaji, maazimio haya na utekelezaji wake sio kazi rahisi. Yaliwezekanaje?
Mimi ni mwajiriwa, mimi mwenyeji wa Iringa, lakini kile ambacho nimekiona kwa wananchi na viongozi wa serikali ya kijiji cha Mundindi, mimi nasema ni kwamba ni ushirikishwaji kutoka ngazi za vitongoji mpaka ngazi za serikali ya kijiji pamoja na wananchi kwa ujumla, wana ushirikiano mzuri wa kufanya mambo mazuri kwa maana ya kuanzia ngazi ya kupanga mpaka kuyatekeleza. Kwa hiyo ushirikishwaji ndio uliofanikisha haya. Viongozi wetu ambao ninaofanya nao kazi, kiukweli viongozi hawa wamechaguliwa na wananchi, hawajakosea. Wamechagua viongozi makini ambao wanaonesha njia kweli.
Mwananchi, umepata la kujifunza hapa kwamba ukichagua kiongozi bora, swala la maendeleo kwenye eneo lako ni la uhakika. Katika kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tuhakikishe tunachagua viongozi watakaotatua changamoto zetu. Sasa nipo na wenyeji ambao wao ndio wanufaika wa mpango wa kijiji wa upatikanaji wa bima za afya kwa wote. Nipo na mama ambaye yeye ana umri wa zaidi ya miaka 44 na tangu kuzaliwa kwake hapa kwenye kijiji cha Mundindi hajawahi kumiliki bima ya afya ya jamii. Kwa mara ya kwanza ni baada ya serikali kupitisha mpango huu.
Tulipokea kwa kusita, kwa sababu tulio wengi hatukuweza kuamini tutatibiwaje, na kati tulipotoka ni mbali. Tulipokea kwa woga sana, lakini kwa saizi woga wetu naona tuliweka pembeni, tunatibiwa vizuri kabisa. Kwa hiyo tuna amani zetu zote.
Unawaambia nini wananchi wanaokutazama kuhusu umuhimu wa kuchagua viongozi bora wanaoweza kutatua changamoto zao?
Kama mimi naambia wenzangu, saizi tunaenda kwenye serikali za mitaa, hebu tuwe na muono wa kuangalia viongozi tutakaoweka madarakani, wawe na muono kama walivyoona hawa ambao wako madarakani. Tusilete bora kiongozi auze sera halafu auze kijiji tuje tena kufa.
Kwa kuhitimisha, tupate uzoefu kutoka kwa baba mkuu wa kaya, kiongozi wa familia, ambaye yeye atuelezee kwa namna ambavyo upatikanaji wa bima ya afya ya jamii kwa familia yake umerahisisha maisha yake kwa kiwango gani.
Mimi kwanza nimefurahi sana baada ya kupata bima hii, nimefurahi sana kwa sababu siku za nyuma swala la matibabu nilikuwa napata shida sana sana. Ilikuwa mtoto anaumwa ghafla, hela hamna, lakini saa hizi hata familia yangu mimi nikiwa safari, mara nyingi huwa nasafiri, familia yangu nikiacha najua iko salama, kwa sababu najua wakipata matatizo kidogo wanaenda kituo cha afya pale wanatibiwa bila shida.
Asante sana. Nini ushauri wako kwa wananchi wote kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa?
Au ushauri wangu kwa wananchi wote kwa sasa, tujitahidi sana kuwa makini kuchagua viongozi. Tuchague viongozi wabunifu, wenye ushawishi, wanaoona yani tuchague viongozi wenye uwezo wa kwenda kushughulika na matatizo ya sisi wananchi. Ndio ushauri wangu mkubwa.
Nyuma yangu ni ofisi ya kijiji cha Mundindi kutoka halmashauri ya wilaya ya Ludewa mkoani Njombe. Mipango yote ya kijiji hiki huanzia kwenye ofisi hii, na tumejifunza mengi kutoka kwenye serikali shupavu iliyoko madarakani ya kijiji hiki. Tulilojifunza kutoka kwa Mundindi ni kuhakikisha kuwa tunachagua viongozi bora wanaotatua changamoto zetu. Kipindi hiki tunapoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, unayo kila sababu ya kuhakikisha kwamba kiongozi Unayemchagua ataweza kutatua changamoto zako kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Mimi ni Nteghenjwa Hosea na hii ni TAMISEMI Kazini ikikuletea mtiririko wa matukio ya uchaguzi wa serikali za mitaa kutoka Mundindi. Kwa wakati huu nikushukuru kwa kuwa nasi mpaka wakati mwingine.
Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.